Karibu msikilizaji wa Radio Mbiu sauti ya Faraja, masafa ya 104.9. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustine Kamugisha wa jimbo la Bukoba. Leo tarehe 7 Aprili. Wazo letu la leo, unapojibu majibu yako yawe na huruma. Unapojibu majibu yako yawe na huruma. Somo linalotuongoza ni Yohane sura ya 8 mstari wa 7. Kama mmoja wenu ambaye hana dhambi atangulie kumtupia jiwe. Ndugu msikilizaji, kuna mtu alimwambia rafiki yake, nasikia mmemfukuza mchungaji wenu, alifanya kosa gani? Huyu alijibu, unajua kila mara alikuwa anatuambia msipojitahidi mtakwenda motoni. Sasa mchungaji mpya anamwambia nini? Naye anatuambia msipojitahidi mtakwenda motoni. Sasa tofauti ni nini? Akasema tofauti ni kwamba yule mchungaji wa kwanza aliposema maneno hayo alikuwa anafurahi kwamba tunaweza kwenda motoni. Alimchukia mdhambi na si dhambi. Lakini mchungaji wa pili anasikitika kwamba tunaweza kwenda motoni. Ina maana anampenda mdhambi na kuichukia dhambi. Maelezo ya mchungaji huyu yana huruma. Ndugu msikilizaji, unapojibu majibu, majibu yako yawe na huruma. Majibu yenye huruma yanamfanya mtu mbaya asiwe mbaya zaidi. Bwana wetu Yesu Kristu akutaka mwanamke aliyefumaniwa awe mbaya zaidi. Majibu yenye huruma yanatahadharisha. Yesu ni kama anasema kwa washtaki wake, huyo mwanamke aliyekamatwa ugoni, huyu mwanamke kwa makosa yake yote ni uthibitisho wa makosa yenu, uthibitisho wa kutotenda haki kwa wanaume, uthibitisho wa matendo yenu yasiyofaa. Maneno haya aliandika Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Majibu yenye huruma yanalaani dhambi na si mdhambi. Wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Kwa maneno hayo Yesu alilaani dhambi zote za mwanamke huyo. Akumwambia usizini tena, bali usitende dhambi tena. Alilaani dhambi zote na si dhambi moja tu. Majibu ya Yesu kama mchungaji wa pili hapo juu ni ya kumpenda mdhambi. Majibu yenye huruma ni majibu yenye upole. Maneno yenye upole hayamomonyoi ulimi. Falsafa ya Yesu ilikuwa kutovunja mwanzi uliopondeka. Tayari mwanamke kwa kukamatwa alikuwa ni mwanzi uliopondeka na kuvunjwa, na yeye akuvunja, alimwonea huruma. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji na kujiuliza. Je, majibu yako ni majibu ya namna gani? Je, namna yako ya kuongea inabeba huruma? Hadithi juu ya wachungaji wawili na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tuwe na mioyo yenye huruma, ili ndimi zetu ziwe na huruma, tutoe majibu ya yenye huruma. Amina. Ndugu msikilizaji, unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi kutoka kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kutoka maduka ya vitabu yafuatayo: duka la vitabu karibu na kanisa kuu Katoliki Bukoba, duka la vitabu Jirani Mwema Bukoba, duka la vitabu Msimbazi Center Dar es Salaam, duka la vitabu St. Joseph Dar es Salaam. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parukia ya Minziro. Asanteni sana, ubarikiwe, Mungu akuinue. Tumsifu Yesu Kristo.